Jikaza totende Miswahili lumbaka bakeni batule nebo bawezielewa etomotenda ili etubene. Maisha ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina kama haya: Sadi Omari Simbi Charles. Alizaliwa pa Kinshasa tariki 25 mwezi wa 11 mwaka wa 1977. Baba yake aliitwa Sadi Mkengo Simbi wa familia ya Babungwe Bashisembe, na mama yake aliitwa Kasongo Zawako, ni wa familia ya Babungwe Bashi Msangwa. Ambaye tunalia leo anatuacha akiwa bado na umri wa ujana. Masomo. Marehemu alifanya école maternelle pa Kinshasa na école primaire pa Kinshasa, voire même na école secondaire, na aliweza kusoma sehemu mbalimbali kufatana na kazi yenye baba yake alikuwa anatumika. Alikuwa askari jeshi na walikuwa anahamishwa kila mara, tunajua maisha wa jeshi. Alifanya chuo kikuu ama universite pa Bukavu, ku Centre Universitaire de Bukavu CIB, ambayo kwa sasa, s'il vous plaît, alikuwa agent wa DGM mzee, hakukuwa militaire na parfois walikuwa wanavamite. Alisomea universite ku Centre Universitaire de Bukavu ambayo kwa sasa inaitwa Université Officielle de Bukavu IOB. Hapo akapata shahada ya licence. Licence hiyo alipata mu science politico administrative. Baada ya kupata shahada hiyo alikwenda kusoma Afrika ya Kusini ambako alipata diplome ya grade mu secteur ya sécurité. Akaja kurudia tena pa Bukavu. Kimaisha ya ndoa, marehemu ameacha wake wawili. Mke wa kwanza anaitwa Noela Kamushela ambaye alizaa watoto wane, kati yao wanaume watatu na mtoto wa kike mmoja. Mke wa pili anajulikana kwa jina ya Ronika Yogo ambaye walibahatika kuzaa watoto wawili na wote ni wa kike. Fille et garçon, s'il vous plaît. Na ni huyo mke wake wa pili ndiye ambaye aliweza kuwa naye wakati ajali hiyo inatokea. Yeye naye iko majeruhi, aliweza kupata masase na akapelekwa kwenye matunzo pa Bukavu. Kazi za marehemu. Marehemu aliweza kutumika kazi nyingi tofauti. Alitumika na Société Civile Force Vive pa Bukavu. Alikuwa agent wa PNUD.
Akawa coordinateur wa shirika la Dai ya Waingereza na kazi nyingine ambazo hatukuweza kutaja hapa. Juu tuliona gisi alikuwa mtu wa kujere diplomasi sana, alikuwa anayua kuongea na watu. Kisha kuona kazi ambayo marehemu ameweza kutumika na experience yenye ashakuwa nayo, familia ilichukua maamuzi na jukumu ya kumwambia uje ukuwe mwami wa asili, utumikie familia nayo, na akawa chef mwami wa asili wa groupement ya Babungwe Nord. Marehemu aliweza kutumikia groupement yetu kama vile mwami wa asili miaka 14. Kwa jumla, marehemu ambaye ametuacha, mwami wetu ambaye yuko hapa, mwami wetu ambaye yuko hapa ameweza tuacha akiwa na miaka 47, umri mdogo sana. Sisi kama vile familia la Babungwe tunajua hali ambayo tunaishi kwa sasa. Réseaux sociaux ni za mingi na kila mtu yuko nasema habari yake. Si hatuyasema kama ni mtu fulani ndio anatuia, lakini nadhani mulisikia wazee wameshasema, wakubwa wetu wasangwalisha sema watuletee watu ambao watatulinda. Inaumiza sana. Mimi nilionana na Charles, ananiambia neno ya mwisho samedi, piti yangu, Mungu ni muvembe. Naitika, napata mboga nitakula tena yenyewe napendaka hivi, kumbe Charles hatakula mboga.
Fatia njo mwami mwenye tutazika leo. Mwenye alikuwa nafatia mwami njo mio huyu mbele yenu. Mbe anifatia ni ba mapasa, ni banamuke beko nyuma yangu balibakia Uvira. Be anafatia mapasa njo petit frère mweko hapa njo Sadi Palata. Mwenye anafatia Sadi Palata njo Sadi Mami njo Cadet naye alibakia Uvira. Kwa hiyo tunashukuru sana batu yote kwa mchango wenu, ikiwe kipesa, ikiwe ya kiroho, ikiwa kimateriel. Tanisamee kidogo Swahili bon. Alors, tunasema mkubwa wetu Mwami yeye hapa mbele yetu mwenye tutazika leo. Wale ambao balikuwa napenda bwami baikamate sasa. Ile bwami njoo hii tunabachia bwami, mkamate na mtumike kusudi MBOKO endelee, maendeleo tuione. Juu alitumikia hii mugini, alitumikia hii MBOKO sana, alijipana kiroho na kimwili, na leo resultat mnatupatia njoo hii tunaona mbele yetu hapa. Tunawashukuru sana na jamaa yote, famille Sadi inawashukuru. Tunawaturudishia maiti. Merci sana. Hii MBOKO hatutaisahau. Benye wanapenda ibwami baikamate sasa. Merci.
Niko mke wa mwami, je suis sa femme légitime. Tumeoana ya 15 ans, tulikuwa pamoja, tulichumbiana miaka 5. Nikusema tangu tulijuana na kuishi naye tumefaa 20.
Tumefanya miaka 20. Tumefanya harusi kiserikali na kikutime, bashisembe balikia kunioa. Mungu alitubariki akatupatia watoto. Huyu ndio mkubwa mwemwami anaacha. Jina yake Sadi Mkengo. Huyu jina yake Sadi Omari Simbi Karle. Huyu ni Sadi Musa Simbi Kana. Na huyu ni wako Simbi. Na wengine watoto wawili. Anaacha watoto 6. Na wote ni watoto yangu. Tuliishi na mume wangu vizuri. Kama mnaangalia afya ya watoto yake wako bien. Baba yao alifanya mapashwa kama vile mzazi. Masomo, chakula, kila kitu. Hakusumbua jamaa, tulikuwa naye bien. Na mimi nashukuru Mungu kuona Mungu alipenda tuachane leo. Nashukuru. Mume wangu ende bien, sina problem na wewe. Na niachia watoto. Ulikuwa napenda basome. Kwenye uliishia ndaendelesha, tajikaza. Juu kama siendeleshe hawezi reposer ampe. Nilikuwa na susi sana na watoto basome, baishi mzuri. Ninashukuru kwa miaka ambayo anatumikia groupement. Alikuwa anatuacha siku mingi juu ya majukumu ya kazi. Tunashukuru kwa kazi yenye alifanya. Basi Mungu amlaze pema na kuombea mapumziko mema. Roho yako Mungu aipumzishe kwa amani na salama.
Miwe chilonge ekyo tumutakiongeza tatu tulitike baba tubanachi halonge député wasatwa na asha onditwa kabisa mwikelele mwana winu Théophile Basoshi, Honorable Théophile Basoshi. Lenu kambolo to tenda hano na byose bito eta hano iubwe Théophile Basoshi al omutunge neto na muwe miwechi. Sasa ikambo letu nelo mbele tolola ma na bana. Ma na bana. Mungu, tasema mkiswahili kusudi watu wasikie, Mungu anakuwa Mungu wa bayatima na wajane. Ile mjue ile kabisa. Na hapa nikisema wayatima watie mkono juu, mtaona presque watu hapa ni wayatima. Kumbe msife moyo, Mungu atawasaidia, mtakomala vizuri, kwani Mungu ni Mungu wa yatima na wajane. Neno letu la pili ni juu ya jamaa Simbi na jamaa ya Babungwe en general. Pale tutawaomba kitu kimoja, upendo. Upendo. Hakuna kitu kinachopita upendo. Na zaidi ya yote tupate monima ya huyu baba. Monima ndio bunaweza mkajenge, lakini monima ya ile vision yake, vision ya maendeleo iwe katikati yenu na iwe katikati yetu sisi sote. Na neno letu la tatu ni kwa tarafa lote la Fizi, Mbemba Shitende, Ooa, Tamone, Lotendela, Talami. Huyu baba huyu Mwami Simbi, ile niseme mkiswahili akosa kusikia. Tulisema mkibembe kama ule mwenye iko na ule uwezo wa kupatia mara mingi hatapata, na ule mwenye anapenda kukutetelea mara mingi hataishi siku za kutosha, ninakuwa huruma. Na ule baba kutetelea watu, kusemea watu alikuwa nayo sana, lakini mnaona miaka anakufa nayo.
Miaka 47, kijana kabisa, inakuwa huruma. Lakini Wasimbi gisi walisema hapa wanakuwa wengi, na Mungu anasikia maombi yetu sisi sote. Kama Simbi mwingine wa kupenda hii groupement Babungwe, wa kupenda secteur ya Tanganyika, wa kupenda territoire ya Fizi atapatikana. Na ingine neno tunakuwa nayo ni kusema tuko pamoja. Mnajua tunatoka Kinshasa na tulikamata wakati kutoka Kinshasa kufika mpaka hapa, mpaka tufike hapa. Ndio Basoshi alikuwa un peu bloqué kidogo, lakini tuko pamoja na sai na kuko envelope kidogo hapa, tutachia jamaa tunachia jamaa mjana watoto $2000. Wa bunge walitosha nusu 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 nusu, sisi kisi tuko waine na tukapata hii $2000. Mkubwa wa jamaa akuje kukamata. Kwa kumaliza, tuelewane, tuelewane. Miwechi, miwechi, kwa honor ya Mwami Simbi tunaomba alale salama, na kweli wengine wa Simbi waonekane. Tutatia hii luua kwa kumsindikiza.
Ono wasabakana woshabakyaka wasachelela iba mesengele yose ebabondo. Acha niwaeleze wa ndugu wapenzi ambao tumekutanana nao hapa. Sisi ni jamaa la Wabembe wa Bondo ambao wanapatikana hapo Uvira. Tumekusanyika sote hapa kwa kujalia pamoja kwa huzuni kubwa kwa kifo kama na hiki ambacho tumekipata kisichotarajiwa wala ambacho hakiwezi kikapatikane katika familia yetu sisi Wabondo. Kimeleta huzuni sana. Neno letu kubwa, tuna wateteaji wetu hapa wa tarafa hili la Fizi. Kilio kama na hiki kisingelirudia tena, nasi yeye tu, kwa maana Mbembe usema ni boichimu labenga mufungi. Hapa kwetu katika tarafa hatukukuwa na asili ya watu kufa na risasi, lakini asili hiyo ambayo imeendelea hapa kwetu Fizi, tungeitarajia kwa wakuu viongozi waache wanaamakia kitendo hicho kisirudilie kwa wamama, kwa wababa, kwa vijana wetu, kwa wasichana wetu. Hiyo ya mwisho hapa kwetu tarafani Fizi, watu kuuawa kwa risasi. Na kilio chetu hakitakomea hapa. Wateteaji wetu wote wako mahali hapa. Mwende mtuambilie chef d'état major, mtuambilie ministre wa defense kama silaha ambayo wametutumia huku kwetu Fizi haikukuja kwa ajili ya kutukinga, bali imekuja kwa ajili ya kutuua sisi watoto wa Fizi. Kwa maana sisi asili ya Mbembe Mbondo inasema Mbembe akufe na bulozi, Mbembe aweza akauawe kama hivi mwami wetu alivyokufa. Ni hiyo ni huzuni kubwa ambayo imetupata sisi Wabembe wa Bondo. Basi mwenzetu ataongezea kidogo ambao lingine tulilo nalo. Karibu.
Bono mi ochi lenge tombe che batana lele usuku lwa omamanga utele betu wose babondo lombaka twachiminya yetu pembwe boto bwisengo na yetu ngabo shieta shishitende byale yani mondilo chanibo babondo bale mibalo yose bacho lochibo lumusuku hano n'ababondo baumato abo bila bale na mengemenge woso bai eke lumbaka lwa lenikwela lya weto mwami.
Yaba etu ya baba chetu mitema bachu bose mache mose matwi eke ni yatoma babondo bale malembo mose batenda nibo benu bale bobila ibala bwene na mboka benu bale bobila ibatolocha moye moyo tenda lele twikambo mboka mubwele batu nibo twabebwa na iyo etu yaitana hao na tole omochunge na ebonde ababongwe mwilela mwami wetu. Tukelele nibo tatwacho hano lumbaka lwise a tatwacho hano lumbaka lwa makene, lakini twachwa lumbaka lwilela na iyo lelo taele yabashi yababongwe nose ele ya mbondo wose ni atuma mwamona batu bale hano keka keka na lumbaka lwa hivyo to eleli tenda nibo babondo bale ese yose batenda nibo tole umuchunge mwingine ile la wetu mwami na anumana bino bose bishetani hano tomonana na ibonde y'ababungwe wiwe elila niyo cha ila yalusha babondo bali mbisengele byose na mwemi wechi.
Monsieur le gouverneur de la province du Sud Kivu ou son délégué, Son Excellence, Monsieur le ministre provincial de l'Intérieur du Sud Kivu ou son délégué, honorables députés nationaux du territoire de Fizi, honorables députés provinciaux du territoire de Fizi, Monsieur le chef de division provinciale des affaires coutumières du Sud Kivu, Monsieur l'inspecteur provincial de la territoriale Pool 8, Messieurs les administrateurs des territoires de Fizi et Uvira, Messieurs les chefs de secteur présents, Messieurs les commandants sous-secteur Sokola 2 Sud-Sud, Messieurs les commissaires territoriaux de la PNC Fizi, tout protocole considéré, tunasema kwa kila umoja wenu karibu sana hapo kwetu nyumbani tarafani Fizi. Mbele ya kusema kidogo, nitapatia umoja wetu microphone ajitambulisha vizuri sana. Tunaanzia kwa sekta ya Lulenge.
Benumi Wechi. Kwa majina ninaitwa Zawadi Kabandilo Abambe, chef de secteur wa Lulenge.
Benumi Wechilonge. Omena nikiwochi wa Akili Bernard, chef de secteur wa Ngangya. Miwechi Nicho Lombo Mena Esombo Lubunga Gilles, chef de secteur wa Ntamba.
Miwechi longe. Ine nicho bochiwo china lami obakano Msaba Mtiimbya Gedeon, chef de secteur wa Tanganyika.
Benu mwatame mwatame longe. Ine nicho wochiwa Mabiswa Selemani Jean de Dieu, administrateur wa territoire ya Uvira.
Miwechi nikyo bochibwa Innocent Baruani nile administrateur makamo wa tarafa ya Fizi nalola bocho na makelelesho Fizi. Asante.
Sisi tarafani Fizi tunasema tuko na huzuni sana, huzuni sana kwa kuona mwami wetu wa asili ya Babungwe Nord, Mwami Simbi analoza hapa kwa maiti, kwa sababu kuna watu wenye walimpika masasi. Kwa sisi tarafani Fizi ni huzuni kwetu. Mwami Simbi c'est parmi mes amis, j'ai eu à partager certaines affaires avec lui. Na wakati tulisikia hii habari ya kusema mwami anakufa, tulikuwa Bukavu, tukafika tukasema ya kwamba na sisi il faut tuparticiper ku maziko ya rafiki yangu ya mwami wetu wa Babungwe Nord, Mwami Simbi Charles. Tunatoa mkono ya pole kwa jamaa ya Mwami Simbi, jamii ya Basisimbi. Tunatosha mkono ya pole, tunasema mwami wetu apumzike kwa amani.
Na sisi sasa serikali tulifuatilia kwa kweli ile jambo ya wahalifu wenyewe walitenda hii kitendo, kweli walishikwa waine wako deja mkasho mu prison, na umoya mwenye kufanya hii kazi ya kuua mwami alifariki naye wakati alijipika masasi tumboni. Lakini serikali itafuatilia kwa kweli ya kufanya nguvu ya kuboresha amani ndani ya tarafa letu la Fizi. Tunasema pole sana kwa jamaa ya Basisimbi kwa kupoteza shujaa mwami ya rafiki yangu Mwami Simbi Charles. Niko naendelea kidogo ya kwambia nduku Lei Lumona wa Fonarev ya kwamba wakati alisema hapa juu ya Fonarev hakuwahi kuambia raia ya kwamba Rais Tshisekedi mwaka jana 2023 mwezi wa 11 alifika Makobola no kufanya campagne electorale, lakini alikuja juu ya kutosha heshima yake na bibi yake kwa makaburi za uzungu wetu walikufa Makobola. Moi, Maître Lei, vous devez être honnête ya kuambia wakaji ya kwamba Rais Tshisekedi anajua ya kwamba wandugu zetu wa Bembe walikufa wakati ya vita ya Songambele ya Wanyarwanda wenye waliwaua, na Tshisekedi ya rais na bibi yake na sisi wote tulimsindikiza mpaka kwa makaburi. Professeur Obedi sa msimamizi wa Mwalo ile témoin oculaire na auriculaire wa byote benye bilipitikana hapa kwetu Makobola. Maître Lei, prochainement il faut être honnête. Wanduku, tunasema ya kwamba sisi tarafani Fizi hatuwezi bakawisha hapa kwa sababu muda isha yomeka. Tulikuja kukompatire kumaler ya ndugu yetu rafiki yetu Mwami Simbi mwenye kufa hapa. Lakini ujumbe ya tarafa la Fizi kwa wakaji wa tarafa la Fizi ni kusema Mungu alikuwa quelque part mubi yake, akaumba dunia mzima, akaumba 26 provinces ya Kongo, akaumba Sud Kivu na ndani akaumba tarafani Fizi. Lakini mtarafani Fizi akaumba watu wanaita Wabembe, au kupatia tarafani Fizi ya kwamba niwe Babembe, Fizi njo yenu. Wandugu zangu Wabembe, tupende Fizi tujenga kwetu. Wandugu zangu Wabembe, tupende Fizi tujenga kwetu. Tulime mashamba, tupande miti, itakuwa maendeleo ya kwetu nyumbani. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.